Yes, mambo vipi? And I hope you good. Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself, au unaweza kanitembelea kupitia akaunti yangu ya Instagram @ShinedaInfos kujuzana na kupeana update na headline zote za habari za kiburudani pale ambapo zinatokea. Pia usisahau kutufuatilia zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama @Twitter ya EastAfricaTV au kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Asante kwa wewe pia ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu. Na moja kati ya habari ambayo imekuwa gumzo tangu jana na mpaka siku hii ya leo ni kuhusiana na tukio ambalo limemtokea au tukio ambalo amefanyiwa msanii na mjasiriamali Zuena Mohamed maarufu kama Shilole la kupigwa na mume wake Uchebe, au vipi bana? Hii ndio ilikuwa story kubwa sana katika anga zote, kuanzia za burudani, current affairs, kwa sababu inachukua mambo mengi, au vipi bana? So comment ambazo ukija kusoma pale ni watu wengi sana wamecomment kuhusiana na hili tukio, watu maarufu wengi sana. Yuko hapa namuona Mheshimiwa Ummy Mwalimu, au sio bwana, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Pia namuona waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Namuona pia mwekezaji na mfanyabiashara Mohamed Dewji Mo na wasanii wengi wengi wengi. Moja kati ya comment nyingine ambao ameiachia Rosa Ree, Goddess of Rap. Na Rosa Ree amesema, Shilole da, umenitoa machozi. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yoyote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili. Pole sana. Sasa ikumbukwe pia Rosa Ree ameshare story na sisi kuhusiana na hili tukio kama hili la Shilole kupigwa na mume wake, na yeye ametueleza kuwa anakumbuka tukio kama hili jinsi ambavyo alivyokuwa anafanyiwa mama yake mzazi kutoka baba yake, yani ukatili kama huu, unyanyasaji wa kijinsia. Pia Rosa Ree ana uzoefu alishai kuuona kutoka kwa wazazi wake, na anasema ilimuathiri mpaka leo kwenye maisha yake sasa hivi. So kwenye line tuko na Rosa Ree na tunapiga naye story kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Rosa Ree, what is your comment on that? Na wewe binafsi umeipokeaje hii, na kwenye mahusiano yako likitokea tukio kama hili unakuja kuchukua hatua gani?
Hello.
Oh, Goddess. Haya, kupitia komenti yako ya jana kuhusu tukio la Shilole nimeona umecomment umeandika Shilole da, alafu umeweka caption picha ya machozi, alafu ukasema wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yeyote anatakiwa kujua kwamba na bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili. Pole sana. Kwanza binafsi tukio hili umelipokeaje na taarifa wakati unaipata ulikuwa wapi?
Mimi niliona kwenye Instagram kama wengine watu wengine wote tu, na kwa kweli mimi ilinisikitisha sana kuona vile, kwa sababu unajua mimi nimewahi kuona, nime experience violence kwenye relationship, sio relationship yangu, lakini relationship ya wazazi wangu. So najua what it's like kwa mwanamke kupitia kitu kama kile. Hata kama mimi sikupitia personally, lakini nilikuwa namtizama mama yangu akiwa anapitia, na ni kitu ambacho kiliathiri maisha yangu kwa ukubwa sana, na sio mimi tu, hata ndugu zangu, dada zangu na mama yangu pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa emotional sana kwangu mimi kutizama zile picha na kuona ujumbe wake ambao aliandika kwenye caption yake. It's something ambao it's not funny, like sio kitu kizuri. Kwa hiyo imenisikitisha na ndio maana nilicomment vile, na I just wish kwamba yani yeye mwenyewe aone kwamba she deserves better, kwamba hataki kuwa na mtu ambaye anamnyanyasa na kumtesa na kumfanya kama vile. Kwa hiyo anatakiwa kuona value yake. Unajua mara nyingi in life, especially wanawake, tunakuwaga sometimes tuna yani kama una thamani kubwa sana lakini wewe mwenyewe hujui. Umeona? Yaani una deserve kitu kikubwa sana, lakini kwa sababu labda we ni humble au uko down to earth, haujui hicho kitu. Kwa hiyo sometimes ni vizuri kama wanawake kukumbushana kwamba wewe una thamani kubwa, Wewe uko hivi na hivi na hivi. Kumbuka hicho, ili wewe ukijua thamani yako, mtu mwingine pia atajua thamani yako na atakutreat better.
Ina maana tukio hili la Shilole wewe umelinki na tukio la mzazi wako, mamako kipindi anapigwa na babako, si ndio?
Sija link kwa sababu it's not the same thing. Sijui yeye alikuwa anapitia kitu gani au nini, lakini kitu ambacho najua ni kwamba hamna mwanamke ambaye anatakiwa kufanyiwa vitendo kama vile, na ni kitu ambacho we can all agree. Na sio mwanamke tu, anyone, hata kuna wanaume pia wanapitia vitu kama vile, umeelewa?
Mm.
So hakuna mtu ambaye ana deserve kupitia kitu kama kile, hata kama unahisi wewe ni mpenzi wako au amekukosea kwa kiasi gani, you know, sio solution kumfanyia kitu kama kile, kitendo cha kikatili kama vile, kwa sababu hata ukimpiga sawa, ni mtu mzima kwanza, one, unaweza ukakaa naye chini mkazungumza mkareason, you understand? Na hakuna mahusiano ambayo hayana matatizo. Kwa hiyo lazima ukae mwangalie mna reason vipi, umeona?
Mm.
Sio kama mtoto yule, umeelewa kwamba wewe ni mtoto mdogo, ukikosea na kuchapa, umeelewa?
Mm.
Watoto wenyewe tunawafanyia hivyo, sometimes tunawachapa, lakini wewe mwenyewe unaumia. Ni kwa sababu yeye hana akili kama ya utu uzima ya kuweza kureason na wewe, ndio maana huwezi ukakaa naye chini mkazungumza. Lakini akishakuwa mtu mzima, mnakaa chini, mna reason pamoja. It doesn't matter mtu amefanya kitu gani au amekosea vipi au unahisi amekukosea vipi, hata wewe unakoseaga. Kwa hiyo na wewe ukikosea upigwe au understand?
Hapana.
It doesn't make any sense beating someone eti kwa sababu amekosea. Alafu hatima yake ni nini? Pale ambapo unahisi kama mtu kakukosea, alafu unataka umpige tena, kwanza ni mwanamke, unataka umpige kisa kakukosea, unahisi kakukosea, okay, alafu hasira zako zikiisha pale ambapo umemuua inakuwaje?
Mm. Kesi nyingine.
Inakuwa kesi nyingine. It doesn't make any sense.
Yep.
Why would you beat someone kwa sababu unahisi amekukosea? Kwa sababu hiyo si solution. Ukimpiga mtu unataka umuumize, akiwa mtu mzima unampiga eti kwamba amekukosea, that means kwamba kuna hasira zako ambazo unataka uzitoe kwake. Ina maana unataka umuumize tu, kwamba umkomoe, you get back to them, get back at them, kwamba nakulipiza yale machungu ambayo nayahisi kwa kosa ambalo umenitendea, na mimi nayalipiza kwa kukupiga. So it doesn't, sio solution. Mwisho wa siku lile tatizo ambalo mlikuwa nalo halijaondoka, hamjakaa mkalizungumzia mkalisolve, mmejenga matatizo mengine makubwa zaidi katika mahusiano yenu. You understand?
Yeah.
So basically me, I feel like well, it starts with you as a woman kuelewa, kwa sababu wanawake tumeumbwa kuficha siri, tumeumbwa kuvumilia mambo mengi sana, lakini when it comes to violence, ukija kwenye upande wa ukatili kama huu, sio kitu cha kuvumilia. The minute mwanaume anakuonyesha kwamba ana uwezo wa kukupiga au hata anakupokea kwamba kwa namna anataka kukupiga,
Mm.
you need to leave. It's hard, ni kitu kigumu, but mtu akikupiga kofi moja kamsamehe.
Okay.
Kwanza unajua kabisa kwamba huyu ni mpigaji, umeelewa?
Yes.
Kuna siku amenyanyua mkono wake kakupiga, ina maana ukimsamehe anaona okay, next time nitampiga ngumi. Leo nimempiga kofi kanisamehe, next time nampiga ngumi. Umeona?
Ndio.
Na sisi kukubali au mwanamke kukubali kitendo kama kile ni kwamba unajua tabia ya mtu, kwa sababu mahusiano ni kuvumiliana kwa mapungufu yetu, umeelewa?
Mm.
Kama mwanadamu naweza nikawa na mapungufu yangu na mwenzangu ana mapungufu yake, lakini pale ambapo unakuwa na mtu ni kwamba mimi najua mapungufu yako, lakini nimechagua kuyavumilia kwa sababu nakupenda, kwa sababu you are worth it. So Kuna mapungufu mengine kama ya upigaji, sio mapungufu ya kuvumilia na sio mapungufu ya kukalia kimya hata siku moja.
Kwa upande wako sa Rosa Ree, huko kwenye mahusiano au kwenye ndoa, tukio kama hili linakutokea, binafsi unachukua hatua gani labda?
Mimi honestly, kwa history ambayo ninayo na violence ambayo nimeona na nime experience mwenyewe, mwanaume yeyote akifika sehemu ambayo amenikosea heshima kwa namna ambayo anataka kunigusa tu akanipiga au akanifokea kwa namna ambayo anataka, yaani unajua kuna ile mtu kwamba let's sit down tuongee, tuzungumze mambo yetu hivyo, lakini ukifika sehemu ambayo mtu anataka akupige, mimi I don't say. Na kwanza mimi nikiwa na mtu kabisa niko serious naye, namwambia kabisa, the minute unanyanyua mkono wako au hata kidole chako unataka kunipiga, I'm out. I don't care tutakuwa tumejenga nini, tutakuwa tumefika wapi, I'm out.
Kukufokeaje?
To be honest, ni kitu ambacho siwezi nikakaa nikajudge nikasema kwamba huyu Shilole alikosea labda kuvumilia. Yeye mwenyewe alikuwa na sababu zake, na mapenzi ni kitu ambacho hauwezi ukajudge hata siku moja ukasema kwamba mtu alikosea angefanya hivi au hivi. Huwezi ukasema hivyo katika mapenzi kwa sababu hujui. Personally, I don't know ni kitu gani ambacho alikuwa anakipitia. What I know for sure, kitu ambacho nakijua 150% ni kwamba hata kama alikuwa amekosea kwa kiasi gani, au hata kama ni kitu gani Uchebe alikuwa anajisikia kwamba amekosewa, au kitu gani kilitokea kati yao, hakustahili kufanyiwa vitendo kama vile vya kikatili.
Da.
Kama mtu unajisikia kama umekosewa sana, ondoka. Umeelewa?
Ndio.
Ondoka, mwache mwenzako na maisha yake na uzuri wake na mambo yake, kwamba wewe haunifai tena. Umeelewa?
Ndio.
Mimi nimeona wewe uko hivi, kwa hiyo labda haunifai tena. Sepa, umeona? Kunyanyua mkono ukampiga, ina maana unataka umpige mashavu ya makubwa awe kwa type yako zaidi, au yani kwa vipi? Yani me I don't understand that.
Rosa Ree,
Bora kuondoka.
sawa, Rosa Ree, asante sana kwa time yako, na kama una cha mwisho kumalizia kuhusiana na tukio hili hapa kwa wanawake wenzako, kwa watu wote, ungependa kuzungumza nini?
Mimi nataka niwakumbushe wanawake wenzangu, tukumbuke thamani yetu. As a woman, kuna vitu vingi sana ambavyo ukiwa na mwanaume unamuongezea, unaongeza plus plus nyingi sana katika maisha ya mwanaume, lakini sometimes tunajichukulia poa, tunajisahau kwamba huyu mimi thamani yangu ni hii, umeelewa? Mimi niko hivi. Sometimes unakuwa yani hata wewe ni mpambanaji, you make your own money, unafanya kazi mwenyewe, unasaidiana mule ndani, lakini mtu anakuwa haoni na anafika kwa kitendo mpaka anataka akupige. Ina maana amekukosea heshima zote duniani. Kwa hiyo yani remember the fact that ukikumbuka thamani yako na mwenzako pia ataijua thamani yako na atajua kabisa kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya kwako.
Sawa, asante sana.